Majina nafahamika kama Padri Shibin James Thuniyambral, mkurugenzi mtendaji wa Good Samaritan Cancer Hospital iliyopo Ifakara mkoani Morogoro. Good Samaritan Cancer Hospital inamilikiwa na kuendeshwa na shirika la kimishonari la Huruma, Missionaries of Compassion, likishirikiana na Jimbo Katoliki la Ifakara. Baada ya kupata barua ya usajili kama hospitali ya saratani toka kwa Bodi ya Usajili wa Hospitali Binafsi PHAB tarehe 22 mwezi Disemba 2019, tulifungua huduma za hospitali kwa jamii mnamo tarehe 3 Februari 2020. Good Samaritan Cancer Hospital inatoa huduma zote za uchunguzi pamoja na tiba kamili ya saratani. Ili kuhakikisha tunakuwa na matumizi sahihi ya rasilimali watu iliyopo nchini pamoja na kuwawezesha kuwa bora zaidi, hospitali imeajiri wafanyakazi wake toka hapa hapa nchini Tanzania, na sehemu ya wafanyakazi hao watapelekwa India kwa mafunzo zaidi ya kazi. Kulingana na mkataba wa makubaliano tulionao kati ya Good Samaritan Cancer Hospital Ifakara, Tanzania na Good Samaritan Cancer and General Hospital Eluru, India, kutakuwa na mabadilishano ya kimaarifa na ustadi, exchange of knowledge and skills, ikiwa ni pamoja na kupata mafunzo ya kazi yatakayoendeshwa na wataalamu kutoka India ambayo yatakuwa yakifanyika hospitalini Ifakara.
Saratani ni ugonjwa unaosababishwa na mabadiliko ya seli hai mwilini ambazo zinazaliwa au zinazalishwa kiholela bila mpangilio maalum. Ugonjwa huu unaweza ukaleta shida katika maeneo mbalimbali ya mwili na pia una uwezo wa kusambaa kwenda maeneo mengine ya mwili kutoka eneo lake la awali. Saratani huleta mzigo mkubwa ama burden na maumivu kwa familia, kwa jamii pamoja na serikali. Hii ni kifikra zaidi pamoja na kiuchumi. Magonjwa ya saratani yanayoongoza kwa wanaume ni saratani ya tezi dume ikifuatiwa na saratani ya koo ya chakula. Kwa wanawake ni saratani ya shingo ya kizazi au mlango wa kizazi pamoja na saratani ya maziwa au matiti. Takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa saratani barani Afrika, Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo ambayo ina vifo vingi vya wagonjwa wa saratani na ina wagonjwa wengi wa saratani. Na hivyo kulingana na hili, huduma zinatakiwa kuongezeka kwa ajili ya saratani. Hospitali ya Good Samaritan au Msamaria Mwema imeweza kufikisha huduma za saratani karibu katika ukanda wa magharibi na nyanda za juu kusini kwa bei nafuu zaidi. Hospitali pia inatoa huduma ya uchunguzi wa awali wa saratani. Nikisema uchunguzi wa awali namaanisha uchunguzi ule unaofanyika ili kubaini mabadiliko ya seli hai kwenye maeneo mbalimbali ya mwili kabla seli hizo hazijabadilika kuwa saratani. Hasa hasa kwa akina mama tunacheki saratani ya matiti na tunafanya kipimo cha saratani ya shingo ya kizazi au mlango wa kizazi. Na kwa akina baba tunaangalia saratani ya tezi dume. Hii inafanyika mara mbili kwa mwezi, kila Alhamisi ya kwanza na ya mwisho wa mwezi bure. Tunavyo vipimo vya maabara ambavyo pia vinatuonyesha viashiria vya saratani kwa njia ya damu, na idara hiyo ya maabara pia ina kitengo cha pathology au patholojia, ambapo ndiko vinyama vinakopelekwa ambavyo vinachukuliwa kutoka kwenye uvimbe na kwenda kusomwa zaidi ili kuangalia mabadiliko yale ya kwenye zile seli za kwenye uvimbe ambao umechukuliwa ili kubaini ni saratani ya aina gani. Pia idara hiyo ya maabara ina mashine inayoitwa Maglumi, ambayo hiyo mashine inaangalia pia vitu vingine ikiwemo ni mambo ya uzazi. Kwa hiyo hospitali sio imejikita tu katika masuala ya saratani, pia tunafanya uchunguzi wa vitu vingine.
Na katika idara ya radiolojia ya hospitali ya Good Samaritan Cancer Hospital tunafanya uchunguzi wa saratani pamoja na magonjwa mengine kwa kutumia mashine mbalimbali ili kujua hatua ya kansa au saratani. Idara hii inatoa huduma kwa wagonjwa wa aina zote, wakiwemo wagonjwa wa nje na wagonjwa waliolazwa. Kwa hiyo idara ina mashine mbalimbali ikiwemo mashine ya CT scan, mashine ya X-ray, mashine ya mammography, mashine ya ultrasound na mashine ya moyo. Kwa hiyo kutokana na mashine hizi tunatoa huduma mbalimbali kama ifuatavyo. Tunatoa huduma ya CT scan kwa ajili ya uchunguzi, yani diagnostic CT scan, na vile vile tunatumia mashine hii ya CT scan kusaidia uchukuaji wa sampuli, kwa maneno mengine tunaita CT guided biopsy, ili kupima saratani. Mashine hii pia hutumika katika maandalizi ya wagonjwa wanaohitaji mionzi tiba katika kitu ambacho tunaita CT simulation. Vile vile tunatoa huduma ya picha za x-ray za aina zote kutokana na mashine yetu ya x-ray. Vile vile tunatoa huduma ya kuchunguza saratani ya matiti kwa kutumia mashine maalum inaitwa mammography machine. Na kutokana na mashine yetu ya ultrasound tunatoa huduma zote za ultrasound ikiwemo upimaji wa mishipa ya damu, na vile vile tunafanya vipimo vya moyo kama echo pamoja na ECG.
Idara ya mionzi, mimi ndio mkuu wa idara. Tunazo mashine za aina basically za aina mbili, lakini tunaanza na CT. Kwa hiyo mashine ya CT hutumika kupiga picha wagonjwa wote wa saratani ambao watakwenda kutibiwa kwenye mashine ya mionzi. Aidha, picha huwekwa kwenye kompyuta maalum ya uratibishaji tiba. Hii inaitwa treatment planning system. Kwa basically mashine zetu ni mbili. Moja ni ya kutibia mionzi ya nje, inaitwa Linear Accelerator Halcyon, ni ya kwanza kwa Tanzania. Mashine hii hutumika kutibia saratani za aina zote. Mashine hii inatumia moja ya teknolojia ya kisasa inaitwa Intensity Modulated Radiation Therapy, yani IMRT. Teknolojia hii inawezesha eneo la ugonjwa kupata dozi stahiki na kupunguza madhara ya viungo vilivyo karibu na eneo linalotibiwa la mionzi. Aina hii ya mashine ni ya kwanza nchini Tanzania na ya tatu kwa kusini mwa jangwa la Sahara. Ukitoa Kenya walikuwa nayo 2018 na South Africa 2019, sisi Tanzania Ifakara tunayo 2020 tumeweza kuitumia. Mionzi ya ndani. Mionzi ya ndani aina yetu ya mashine inaitwa Gamma Med Plus, ambayo hutumia chanzo cha mionzi kinaitwa Iridium 192. Chanzo hiki cha mionzi hubadilishwa kila baada ya miezi mitatu. Mashine hii hutumika kutibu mama mwenye saratani ya shingo au mlango wa kizazi. Mashine hii vile vile inatumia teknolojia mpya ya kisasa inaitwa 3 dimensional conformal radiation therapy, yani 3D CRT.